Hela mzee Magufuli ametupa shilingi ngapi kwa ajili ya kujenga hiyo hospitali yake?
Bilioni 1.5.
Bilioni 1?
Nukta tano.
Aha. Katika hizo wewe umeshatumia shilingi ngapi? Nilikwambia ukija leo uwe na hiyo hesabu. Mtu atakukuru dani unamsikia? Nilimwambia wakati nampigia mchana alikuwa anasema na rasi, nikamwambia na uje na hiyo hesabu. Na niiseme mbele ya wananchi wote ili wananchi wajue kwamba hawakuongopewa na rais wao. Jamani, huyu kapewa bilioni 1.5. Ndio alizopewa huyu na Magufuli. Anazo. Katika hizo mzee umeshatumia ngapi?
Kwenye ununuzi wa vifaa
Wewe niambie nishatumia kadhaa basi. Jumla umetumia ngapi?
nakumbuka rekodi ya nyuma kidogo,
Sawa, kumbuka hiyo rekodi ya nyuma ngapi ilikuwa?
kabla ya kufunguliwa kwa mifumo,
Haya, kabla mifumo haijafunguliwa.
yani wakati ule tulikuwa na tumetumia milioni 400.9.
Haya.
Kwa hiyo tulikuwa na bilioni 1.1 kwenye akaunti kabla ya kufunguliwa mifumo.
Alikuwa na kabla, yani hapa juzi juzi tu alikuwa na bilioni 1.1. Katika hizo baada ya mfumo kufunguka umelipa nini?
Baada ya mfumo kufunguka tumelipa viashiria pamoja na mafundi na bati tumelipa vitu vingi vingi,
Jumla shilingi ngapi? Haya, hivi nikipiga hesabu hivyo vitu vyote vilivyolipa vinafika milioni 500.
haviwezi kufika milioni 500,
Haya, kwa hiyo wewe panga pangua, una zaidi ya milioni 500 imo ndani.
zaidi ya milioni 500 mkuu.
Sasa mimi katika zaidi ya milioni 500 unazo ndani, mimi nakwambia uwalipe hawa milioni 10 ili jengo limalizike ndani ya siku 10 tuweze kupaua, na hawa walipwe, watu hawa wanyonge wote hawa walipwe vihela vyao. Wewe unaona tabu. Kwa nini unaona tabu?
Wala sioni tabu mkuu kulipa,
Kwa nini hujikufanya? Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Na leo asubuhi umemwambia rasi wewe hela huna. Hii umetoa wapi? Ina maana mimi nisingekuambia wewe kwamba mimi ninakuja na hela yangu, wewe usingelipa. Wewe ni mchungaji. Unapataje usingizi wakati wenzako wanakufa njaa? Mimi nashindwa kuelewa. Yaani wewe unaweza kabisa kwenda kulala. Mimi jana ulivyoniambia wewe kwamba hautolipa, mimi sikulala. Rasi alivyonipigia usiku akaniambia yule bwana amekataa kulipa, mimi sikulala. Mimi naona uchungu kwa ajili ya hawa. Wewe ambaye umepewa dhamana na Mheshimiwa Rais kusimamia maendeleo yao, huwaonei uchungu. Huachi basi kama hutaki. Mimi nashindwa kuelewa. Yule endelea na kazi. Hiyo nguvu ya kurudi kufanya kazi yako, yeye hela ugali huwa anapatia wapi? Sasa nikisema nikiwauliza hao wananchi hao wangapi wanaodai, kila mtu atanyosha mkono. Sasa mimi nataka leo tufanye mkutano wa pamoja. Wewe bwana ulikuwa unadai milioni 2.7. Nikupeni siri. Mzee Magufuli ile bilioni 1.5 alishatoa yote. Sasa nataka nimuulize huyu bwana, ile bilioni 1.5 ya Magufuli imekwisha?
haijaisha, iko benki.
Iko wapi? Kwa nini wewe unatoa ndunduchu kama ya kwako? Wewe leo asubuhi umemwambia katibu tawala wangu kwamba huna hela. Umemwambia mkuu wako wa wilaya kwamba hutolipa. Sasa leo hiyo milioni 6.5 umekuja kuwalipa hao, umeitoa wapi? Wewe si umesema asubuhi huna hela?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Milioni 6.5 umeitoa wapi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikielezea nilipoitoa hiyo hela kanionea hata huruma.
Kwa nini kuonea huruma na wewe unless uniambie kwamba mimi kama mkuu wa mkoa nimekuwa nasema uongo kwamba Magufuli hajatupa hiyo hela bilioni 1.5.
Ndio hela hiyo mkuu ipo, sio kwamba haipo hela.
Kwa nini wananchi wake wanakaa njaa na wewe hela yake unayo? Mimi sielewi. Simple language. Hawa wewe unataka kuniambia nini? Nini sijui force nini sijui reallocation sijui inahusu nini? Bilioni 1.5 ipo haipo? Ipo. Kwa nini wananchi wake wanakufa njaa? Mimi mkuu wake wa mkoa akiniuliza nitamwambia nini?
Sasa asubuhi umemwambia mkuu wa wilaya huyu hapa hela huna. Umemwambia katibu tawala wa mkoa hela huna. Nilipokuambia kwamba mimi nachukua hela yangu na kwenda kulipa, umepata hela. Umeipata wapi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi sijaongea na mkuu wa wilaya leo,
Lini umeongea naye?
wala sijaongea
Ulipomwambia kwamba huna hela ya kumpa lini?
naye kabisa.
Wakubwa mtatoana macho, mtaenda kushtakiana.
Kweli kabisa. Mimi
Mimi I don't care. Mimi ninachojua yeye kaniambia wewe umemkatalia kwamba wewe huna hela. Na ukweli alichosema yeye kweli, maana Jumanne ungelipa.
Nimesha kuandikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hajabadilisha usemi wake tangu wakati ule tulipokubaliana kwamba atoe zile fedha, hajabadilisha.
Basi nimekwambia Jumanne saa 5 ulete hela uwalipe wananchi hawa, umekataa. Na ras nimemuuliza DC, bana hela kashalipa, hakulipa. Jana Jumatano hela kali hakulipa. Leo hela kalipa, hakulipa. Sasa unasema hukumwambia namna yote ile huyu bibi kasema ukweli, maana we hela hukulipa. Sasa nimekuja kulipa mimi na hela yangu. Hivi ndugu yangu, wewe unafikiri hawa watu ukimnyima wewe unavyokwenda Dodoma utajilipa posho mihela chungu nzima na mafuta na kila kitu. Yule mama yule pale anadai shilingi 70,000 yake, kataka kumtoa roho ganga juzi huko. Kafanya kushikwa, wale shamshikia kisu, na hawa wanawake wa huku wanaua. Kamshikia kisu ganga. Eh bwana, hebu njoo kwanza. Wewe unaita Magore si?
Unajua na mawazo na
Eh? Najua una msiba sasa, usianze kujifanya unalia hapa, sio kweli.
siri
Ehe. Kwanza angalia hivi yule bana ule, unajua nisingemzuia angemchoma kisu.
kweli kabisa.
Eh?
Sera zangu muda huo wote
Ungemchoma kisu. Wewe una mume?
tena mzuri, sijui msomo wangu uko wapi
Anasema mume wake mzuri handsome.
sana.
Yuko hapa hapa.
Hayupo, akija na utamkubali.
Huyu bwana hana mpango wa kulipa hela yenu. Anachokataga kulipa hapa ni nini? Hela si yake. Kusaja hela sio yako. Hela ya mzee Magufuli, ametoa hela yake ili ifanye kazi. Watu wake wapiga kura wake wanafanya kazi, wanahenyeka, wengine wanakaa miezi 4 hawajalipwa. Mimi nimeshakuja mara ngapi hapa, kila siku namwambia huyu bwana alipe, alipi. Wewe nani mkuu wa wilaya? Hatukuja sisi mwezi wa 7 kabla hatujaenda kule kwenye nane nane. Lipa. Nikarudi mwezi wa 8 tarehe 28, lipa, lipa. Hata haja. Leo nimerudi tena lipa, halipi. Nije mara ngapi hapa ili wewe uwe unalipa Kusaja? Kabla hatujakuja kwenye nane nane uliniambia huna nini mfumo, sijui mfumo.
Sikiliza mkuu wa mkoa, kuna vitisho.
Ila ninachotaka kusema, huyu mkurugenzi wangu sio mtu mwema. Liana kwa upana zaidi huko. Mimi hela nilishakuwa tayari ningelipa hata za kwangu. Hawa wangeenda kuniona huko mbele ya safari. Na bado halijaisha. Na kama wanasema uongo, mimi nawafikisha kwa Mheshimiwa Rais. Siwezi kuwa na watu ambao hawana huruma na wananchi. Hawa hawana huruma.
kweli.
Kwa sababu hivi ninavyokuambia, huyu bana leo huyu alikuwa anaenda Dodoma, nimemzuia mimi. Na nimemwambia usifike hata Lamadi. Sio usivuke hata pale Lamadi kama hujalipa hela ya nani. Alikuwa anafikiri nafanya masiara. Sasa muda wa masiara umekwisha. Hili jengo mimi ninakuombeni kuanzia mafundi mpaka vibarua. Pesa ya Magufuli ipo. Tena ipo pesa kwa upana. Haina kusema kwamba msikae hapa mkaamini kwamba sijui rais wangu anasema maneno yakawa ni maneno ya kubabaisha. Si kweli, hela ipo. Tatizo ni hawa.